Jamii yetu. Tulikusanya kwao kwa maelekezo mazuri ya serikali yetu na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, walitutengenezea sheria nzuri. Hizi fedha sasa zinaenda kurudi kwa wananchi wetu. Kikubwa lazima tuendelee kuwaeleza kwa fedha hizi sio hisani, fedha hizi sio sadaka, fedha hizi ni mkopo, hazina budi kurudi. Kwa ni muhimu tukaendelea kuhamasisha wananchi katika kila mtu katika kata yake, tuondoe vikundi sugu, wote warejeshe, lakini vikundi vipya vyote viendelee kurejesha mikopo kwa wakati, ili watu wengine waweze kupata fursa kubwa na pana zaidi ya kuweza kuendelea kupata mikopo hii. Hili ni jambo muhimu kwa sababu ndio miongoni mwa maeneo ambayo tunapokusanya zaidi ndipo wananchi wetu wanapopata ile ruzuku kubwa zaidi. Kwa ni imani yangu tutaendelea kutekeleza hilo, na kwa mwaka huu maana inawezekana hadi mwisho wa mwaka tukatoa fedha nyingi zaidi, tukahamasisha marejesho ili watu wengi, ikiwezekana mwaka huu tunapomaliza mwaka huu tulionao wa fedha, tukaweze kutoa angalau hata bilioni 1 zirudi kwa wananchi wetu. Na hilo jambo linawezekana kama sote tutashikamana. Wakirudisha zote, kama mwaka jana tumetoa milioni 700, tunaamini na zile fedha za nyuma ni nyingi. Kwa hiyo zikirudishwa zote, tunaamini wananchi wengi zaidi wataenda kupata fedha hizi. Ikiwezekana kila mtu awe na, yani kila kijiji tu tuna kitu cha kusema kwa katika kijiji hiki sisi madiwani tumeleta fedha hizi katika kijiji hiki. Yani mtu unahakikisha wale wenye kata kubwa na wale wenye kata ndogo, kama ndugu yetu yule mwenye vijiji viwili, naye akichukua kila kijiji basi kinakuwa na vikundi na vinapata na katika makundi yote.